Yes, na iwe utukufu kwa Mungu, kwa mtakatifu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Saa ya Uamsho Ulimwenguni. Karibu tena, na leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi Agosti 2026, tunaendelea na ujumbe wa neno la Mungu unaosema mtu ni ufahamu sehemu ya pili. Mtu ni ufahamu sehemu ya pili. Nitatumia dakika chache tu ili tuweze kwenda kwa pamoja, ili tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa kawaida mtu ni kama upepo, kwa sababu mtu anaweza kuwa sehemu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kwa nini mtu anaweza kuzurura hapa na pale na kuwa huku na kule? Kwa sababu mtu ni ufahamu. Na naposemea ufahamu, ufahamu ni taswira inayomdhihirisha mtu wa ndani. Ufahamu unadhihirishwa na mawazo na fikra, lakini mawazo na fikra yamebebwa kwenye ufahamu wa mtu, na ufahamu wa mtu ni taswira ya mtu halisi aliyeko ndani. Kwa hiyo sasa, mtu wa nje anamwangalia mtu wa ndani kwa kioo kinachoitwa mawazo na fikra. Ina maana ukitaka ujiangalie ndani ni lazima urejee kwenye mawazo na fikra ambayo unayawaza. Twende kwa pamoja. Kwa kawaida ndani ya mtu kuna nchi. Kwa kawaida kila mtu ndani yake kuna mambo yanaendelea ndani ya mtu, kuna ufalme unaendelea ndani ya mtu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kimsingi ndani ya kila mtu kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuna madaraja mawili au maeneo mawili. Daraja la kwanza ni daraja la ulimwengu wa mwili. Ndani ya kila mtu kuna ulimwengu wa mwili, lakini pia si kwa watu wote ambao wanaweza kuwa na daraja la pili. Daraja la pili ni ulimwengu wa roho. Twende kwa pamoja, twende kwa pamoja, kwamba nimesema ndani ya mtu ni papana sana, ndani ya mtu ni kama anga, ndani ya mtu ni kama nchi. Kuna shughuli zinaendelea ndani ya mtu, kuna kazi zinaendelea ndani ya mtu, kuna michakato kadha wa kadha inaendelea ndani ya mtu, na hiyo michakato sasa ipo imegawanyika kwenye madaraja tu mawili. Daraja la kwanza ni daraja la ulimwengu wa mwili, ambao kila mtu unayemwona duniani, watu wengi ambao wako duniani, daraja hilo ndo wanaishi watu. Hilo daraja linahusisha kazi, linahusisha michakato, linahusisha shughuli za maisha, shughuli za dunia hii, na hapo ni sehemu ambayo shetani anakaa. Lakini pia daraja la pili linahusisha kazi za ufalme, na katika lile daraja ambalo ni daraja la ulimwengu wa roho, Mungu anakaa kwenye hilo daraja. Naomba twende kwa pamoja, twende kwa pamoja. Nimesema sasa ndani ya kila mtu kuna ulimwengu wake, na huo ulimwengu wa mtu unadhihirishwa na mawazo na fikra. Ndani ya kila mtu kuna kazi zinaendelea. Ndani ya kila mtu kuna nimesema ni papana sana, siwezi kuelezea. Hebu naomba sasa, kwa sababu tunaweka utangulizi sehemu ya pili, ili niweze kutumia dakika chache, Hebu fungua sasa Luka sura ya 17 na ule mstari wa 21. Luka sura ya 17 na ule mstari wa 21. Luka sura ya 17 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Nimesema kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Naomba sasa twende kwa pamoja sana. Kwa kawaida katika Agano la Kale Mungu alikuwa anamwangalia mtu kama mwili. Yaani mtu alikuwa katika Agano la Kale, mtembeo wa Agano la Kale ulikuwa katika matendo ya mwili, na ile torati ilikuwa ikihusishwa katika matendo ya mwili. Lakini katika Agano Jipya, baada ya Bwana Yesu kuja ulimwenguni, mifumo yote ilihamia kwenye ulimwengu wa roho, na mbingu zikawa zinajihusisha na ulimwengu wa roho. Yaani kwamba mtu mambo yote yalikuwa yanaendelea yakawa sasa yamehamishika tena kuwa kwenye ulimwengu wa roho. Na sasa na kusema tulitoka kwenye hard copy tukaja kwenye soft copy. Dhambi ambazo hapo zamani kwenye Agano la Kale zilikuwa zinahesabika katika ulimwengu wa mwili zikawekwa kwenye daraja la kuwa kwenye ulimwengu wa roho. Naomba twende kwa pamoja sasa. Nimesema kwamba mtu ni ufahamu. Ili uweze kuelewa unaweza kurejelea sehemu ile ya kwanza. Naomba twende kwa pamoja sasa kwamba kwa kawaida Mungu huwa haangalii matendo ya mtu. Mungu huwa haangalii kile kinachoendelea mwilini, bali Mungu huwa anaangalia ufalme ulio ndani ya moyo wa mtu, kile kinachoendelea ndani ya mtu. Naomba niendelee, niweke mfano sasa ili upate kunielewa, kwa maana inaweza kuwa ngumu kunielewa. Unaweza kuwa ngumu kunielewa. Kwa kawaida katika ulimwengu wa roho, mawazo anayoyawaza mtu ndiyo yanamtambulisha mtu mwenyewe. Nakumbuka nimesema kwamba mtu tukaangalia mwanzo kwamba tukaweza kurejelea sehemu ya kwanza. Nilisema kwamba mtu amegawanyika katika sehemu tatu, na sehemu ya mwili, sehemu ya nafsi na sehemu ya roho. Nikasema nafsi iko katikati kama roho, au kama nafsi ni mtu anayehusika kutafsiri mambo. Kama nafsi ni mtu anayehusika kutafsiri mambo, kwa nafsi ndiyo engine ya kila kitu kinachoendelea kwa mtu. Nafsi inajalisha mambo, inajalisha usafi wa mtu au uchafu wa mtu, kwa maana mambo yote yanayoendelea kwenye nafsi ni ndiyo yanamtia mtu usafi au unajisi. Naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nikasema hivi ile sehemu ya kwanza kwamba usafi wa mtu au uchafu wa mtu upo ndani yake. Yaani usafi wa mtu hauko katika matendo, utakatifu wa mtu au wokovu wa mtu hauko katika matendo, bali ni katika nchi iliyo ndani ya moyo wake, ni katika zile kazi, yale mawazo, yale matendo yanayoendelea ndani ya nafsi ya mtu. Naomba twende kwa pamoja. Naomba twende kwa pamoja. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa roho hakuna tofauti kati ya kuwaza na kuongea na kutenda. Katika ulimwengu wa roho ukiwaza ni sawasawa na umeongea, ni sawasawa na umetenda. Na nikakupa mfano kwamba sasa ili tuweze sasa kurudi ndani yetu, unaweza ukajitambua. Nikakwambia rudi ndani yako, tafakari sasa. Anza kutembea tembea. Nikasema kwamba tembea, nenda kwenye nchi ambayo umewahi kufika, nenda kwenye mkoa ambao umewahi kufika, nenda kwenye kijiji ulichowahi kwenda. Kwa hiyo katika mawazo yako unaenda unapiga taswira mahali unapolala na haupo hapo, unapiga taswira labda umeenda India, ulishafika India, unapiga taswira umewahi kufika Kenya na ukawa piga taswira huko kule kule. Ina maana yule anayezunguka yule, nikasema ndio wewe. La capacity ya nduru na mashapa la kanduru na masiki la masata. Nashindwa kwamba nianzie wapi, nashindwa nianzie wapi. Hebu fungua, tuanzie na Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na wa 28. Tuanzie hapo kwa sababu na maandiko mengi hapa na vitu vingi nashindwa nivielezee kivipi. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 27 na mstari wa 28. Imesema, maneno ya Mungu yanasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini, Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwamba lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Naomba twende polepole sasa ili niweze kumalizia hapo kuweka summary kwamba ndani ya mtu kuna vitu vinavyoendelea, na vitu vinavyoendelea ndani ya mtu ndiyo ulimwengu wake. Na nilisema hapo mwanzo kwamba ndani ya mtu kuna ulimwengu. Sorry. Kila mtu ndani yake kuna ulimwengu, na kuna ulimwengu aina mbili ndani ya mtu. Ulimwengu wa kwanza ni kwenye daraja la mwili, na ulimwengu wa pili ni kwenye daraja la ulimwengu wa roho. Naomba twende kwa pamoja sana. Kwa hiyo kila kitu anachokiwaza mtu, kila kitu anachokiwaza mtu katika ulimwengu wa roho kuna skrini inayoonyesha yale matendo ni yeye anatenda. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo sasa mtu na mtu anatofautishwa na ulimwengu ulioko ndani yake, na usafi wa mtu au uchafu wa mtu upo katika yale yaliyo ndani ya moyo wake. Yale yaliyo ndani ya moyo wa mtu yamebebwa kwenye ufahamu na yanadhihirishwa kwa mawazo na fikra, nia na dhamira. Yanda mashaka papapa. Yale yaliyo ndani ya mtu, ule ulimwengu ulio ndani ya mtu unadhihirishwa na mawazo na fikra na nia na dhamira. Yanda makaparabasetiririshapa. Naomba tuende kwa pamoja, naomba tuende kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, utakuta wengine ndani yao sasa ulimwengu wao ulioko ndani yao unaonesha kwamba wengine ulimwengu ulioko ndani yao ni mashamba. Unakuta anatembea tembea, anaenda anawaza, anaenda mashambani. Ni shughuli zinaendelea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe unachokiwaza hicho katika sheria za asili za mbingu kuna sehemu ambayo inaonyesha taswira yako, kila ambacho nakifanya duniani, kila ambacho nakifanya duniani. Kwa hiyo sasa unakuta wengine ulimwengu wao wa roho ndani yao ni gesti, yani ndani yao ni gesti. Unakuta anazini kwa siku na wanawake 200. Unakuta wengine ndani yao ni majengo kwa kile wanachokiwaza. Unakuta wengine ndani yao mara wako shambani, mara wameenda dukani, mara ndani yao wanahudumia watoto. Yaani anapowaza watoto ndani yake hicho ndo ulimwengu wake. Unakuta wengine mara anawaza kujenga, wengine anawaza elimu, hiyo ni ndani ya mtu. Unakuta mwingine ndani yake ni chuo cha Biblia, anawaza neno la Mungu tu akitembea. Wengine ndani yao ni mahali pa ibada pa Mungu, akitembea tu ni mbinguni wanaona ana speaker hapo, ana vinubi hapo, ana vinanda hapo. Ina maana muda wote yeye tu ni sifa kwa Mungu, huo ni ulimwengu wake. Wengine ndani yao ni wanaonekana ni wauaji. Wengine ndani yao wamebeba watu, amembeba shangazi, amembeba babu, amembeba bibi. Na wengine ndani yao kuna maiti zinanuka. Wengine ndani yao kuna maiti zinanuka. Wengine ndani yao wamebeba maaskari, wamewaua humo ndani yao. Wengine wamebeba rais wao, wamemuua humo ndani. Twende pole pole utanielewa. Yanda kapa. Hebu fungua Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa kwamba hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kumbuka jana nikasema kwamba usafi wa mtu unawakilishwa na yale yaliyoujaza moyo. Yale yaliyoujaza moyo ndiyo mtu mwenyewe, na yaliyoujaza moyo yanatafsiriwa na mawazo na fikra. Kwa maana kumbuka, ufahamu ni taswira ya mtu halisi aliyeko ndani. Ufahamu ni taswira ya ulimwengu wako wa ndani, ulimwengu wako wa ndani. Kwa hiyo sasa unakuta wengine wamewachukia watu, Ukimchukia mtu unamweka ndani yako, na ulimwengu wako wa ndani unajaa mtu huyo, na mtu huyo kama umemchukia katika sheria za asili inaonekana umemuua. Ina maana ndani yako kama umemchukia rais wako, umewachukia maaskari, kama umemchukia bibi yako, umemchukia mama yako, wengine wamekwambia shangazi yako labda mchawi, wengine wamekwambia labda babu yako mchawi, baba yako mchawi, na wewe ukamchukia, katika kumchukia kwa sheria za mbingu inaonekana ndani yako umeweka mizoga ya watu, inaonekana umewachinja watu, mwingine umemtoa, umemnyofoa jicho, yumo ndani yako, mbingu zinaona hivyo. Mwingine umemnyofoa miguu, umemnyofoa utumbo, mwingine umemnyofoa macho, na maiti hizo zingine zimekaa miaka 5 zinanuka sana. Kwa hiyo ndo huo uchafu ambao Mungu anasema. Tukaangalia ile sehemu ya kwanza, rudi sehemu ya kwanza, nilisema kwamba heri wenye moyo safi, na tukaanza kuangalia sasa ni jinsi gani tutatambua kuwa na moyo safi. Ina maana katika hayo sasa, ninaenda haraka haraka sana ili kwamba sehemu ya tatu sasa niweze kupangilia vizuri kwamba usafi wa mtu au uchafu wa mtu ni vile alivyotengeneza mazingira kwenye moyo wake. Kama ndani ya moyo wake kuna mizoga ya watu, kama ndani ya moyo wake kuna mtu anamchukia, huyo mtu ndani yake anaonekana yeye amemchinja huyo, na huyo mtu anaonekana ameua ndani ya mtu. Wengine ulimwengu wao wa roho wa ndani, sasa ulimwengu wao walioutengeneza ndani, nchi yao, wameua watu. Kwa nini? Kupitia kuwachukia. Wengine katika ulimwengu wao wa ndani ni wachafu tu, wanaonekana kwamba ni wazinzi. Wengine kwenye ulimwengu wao tu ni wapo na kile kitu ambacho wanajihusisha nacho. Ya capacity. Hebu fungua Mathayo sura ya 5 tena, turudi Mathayo. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 21. Mathayo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 24. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Kumbuka mwanzo nimekwambia kwamba katika Agano la Kale mtembeo wa kimbingu na mtembeo wa asili ulikuwa ni kumfuatilia mtu mwili, na katika huo sasa nisema ilikuwa ni kama kumfuatia mtu hadi kopi, na ilikuwa hivyo zamani, kuwa paka uchukue upanga umchinje mtu yanda mashika parabasetete, kwenda kuabudu mpaka uende kwa kuhani, uingie uingie ndani ya patakatifu pa patakatifu, mpaka uende huko katika sheria za Agano la Kale. Lakini saizi mambo ni katika ulimwengu wa roho ambao uko ndani ya mtu. Neno la Mungu linasema hivi mstari wa 22, bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Kumbuka sasa umeona kwamba tu ukimfyolea ndugu yako tu, ukimchukia ndugu yako, ni kwamba umeshakwisha kuua. Kwamba neno la Mungu kumbuka tumesema mtu ni upepo. Yaani wewe unaweza ukasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama umeenda madhabahuni kutoa sadaka lakini umekosana na ndugu yako, sio kwamba uache hapo sadaka uende, lakini usafiri katika mawazo yake, uachilie, usamehe. Yakaparabarasititi. Amen, amen. Naona nimeenda haraka sana sana. Naomba tukutane sehemu ya tatu. Lakini kabla hatujaendelea sana, niweke tu summary ili tukutane sehemu ya tatu, niende pole pole sasa. Marko sura ya 7 mstari wa 20. Marko sura ya 7 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia unajisi. Naomba nielezee hapa. Kumbuka nimesema hivi, ndani ya mtu kuna maeneo mawili. Kuna ulimwengu wa aina mbili ndani ya mtu.
Ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa mwili, ambapo ulimwengu wa mwili unajihusisha na mambo yote ya maisha na shetani anakaa kwenye ule ulimwengu wa mwili. Na katika ndani ya mtu kuna ulimwengu wa roho, ambao katika ulimwengu wa roho ufalme wa Mungu ndio unakaa. Na katika huo sasa mambo yote ya kimungu ndio yanakaa. Kila wazo lisilotokana na Mungu, ina maana wewe moyo wako sio safi. Ili uweze kunielewa, rudi sehemu ya kwanza, kwamba kila wazo unaloliwaza lisilotokana na Mungu, aidha tu wewe mawazo yako tu ni labda ni kuhusu tu kujenga, hilo wazo linatokana na dunia hii na hilo sio wazo la Mungu. Wewe wazo lako tu ni kuhusiana na maisha yako tu, wewe mawazo yako tu ni kuwachukia watu, ni kuchukia tu watu. Ina maana wewe unakuwa kwenye daraja la pili, ambao kwenye hilo daraja mbele za Mungu ni uchafu na Mungu hayupo hapo. Na katika hilo daraja sasa, kumbuka, naendelea na somo linalosema maeneo 7 muhimu ya kufanyia maandalizi kwa ajili ya unyakuo, lakini pia ikiwemo na eneo hili ni pamoja na eneo nitalifundisha pia kule. Na katika siku ya unyakuo, watakaoisikia sauti ni wale ndani yao wanaoishi kwenye ule ulimwengu ule mwingine, ulimwengu wa roho, ambako kule sasa hakuna mawazo, ni mawazo ya kimungu. Na mawazo ya kimungu sasa tutaendelea sasa kujifunza wakati ujao. Usiache kunifuatilia, toa maoni yako hapo, unaweza kwa like na ukasubscribe ili sasa tunapoendelea na jumbe mbalimbali uwe wa kwanza kupata notification na uweze kupata kitu cha kujifunza. Mungu akubariki sana. Amen, amen.